Kwetu leo ng'ari ng'ari kumenoga, ni mposti si mposti?
Kwetu leo ng'ali ng'ali kumenoga. Amposti bibi we.
Hatari sana. Nipo na Tabu Mtingita, mama wa Asubutu, nitakusema mama wa dawa yao, lakini leo niko na mama Asubutu, toto kutoka Mtwara kule.
Hatari.
Mambo yake ni ng'ari ng'ari, mambo yake ni pambe, ananenepa tu, kuna namna anavyonawili nawili. Mimi namuuliza kwani kuna siri gani unanawili nawili? Leo ndo niko naye, ana kitu kipya, najua unakijua kwa sababu kimetamba sana katika mitandao ya kijamii huko, lakini vile vile katika maredio na television mbalimbali. Anakuambia ni mposti.
Wewe unasemaje?
Wacha we, mimi nasema mposti, nataka tumjue.
Asante. Yaani hapo ndo somo unaponinogea.
Unapanda
Yaani unanifunda mwenyewe na unanifundisha mwenyewe.
hey, nakwambia posti, mbona sijali wala nini, nataka tumuone
Afu ujali wala nini? Anta posti. Na sasa hivi nitaposti mambo mengi kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja. Yaani usione unanenepa, kuna jambo ninalo.
Matabu. Ndio, kuna jambo, kuna namna ambavyo ulivyo, mambo yalivyokuwa pambe.
Hatari. Ah, hatari sana.
Tuko na Tabu, wengi mmepiga naye story, wengi mnamuona, wengi anawachekesha, lakini mnamfahamu Tabu na historia yake. Mimi leo nataka tuende mguu kwa mkono kwenye sinia, nikiwa na Tabu Mtingita, mama Asubutu kutoka Mtwara. Kwa nini mpaka akafunga kila kitu kule akasema mimi nahamia Dar es Salaam? Kwa nini Dar es Salaam kumenoga sana? Kulikuwa na nini huku na mengine mengi, kazi zake zinavyoenda, lakini ukubwa kabisa tutakuja kuangalia wimbo wake mpya walimposti. Kwa nini amegeukia huku sasa hivi mazima mazima? Yote hayo tutayajua kupitia Tabu. Tabu, niambie mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima. Kwanza nikusifie kitu kimoja. Yaani naona kama na interview ya 500 au 900 nafanya na wewe. Bado uko vile vile uzeeki.
Ya 500.
Uzeeki wewe mwali uzeeki. Lakini sio ajabu, unajua tuanene tuna sura nzuri.
Ndio. Watu wanene.
Lakini nategemea una unene na una unene gani?
Tuna mambo yetu hivi. Unene wa wapi?
Unaweza kuwa mnene, shida kuwa mnene mashavu yakishuka ni tatizo.
Ndio tatizo kubwa.
Sasa yakikaza vizuri ndio pale yana taradadi ya
Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Yana taradadi. Kama sisi hapa.
kabisa. Nafurahi sana. Mimi naitwa Tabu Mtingita, ndio jina langu kabisa.
Ndio.
Sina AKA, sina sijui kitu gani nini.
Hilo hilo.
Jina la kliniki.
Hebu turudi. Mimi leo nataka tupige story, maana siku zote tunachekaga sana hapa.
Tunacheka.
Matokeo yake watu kwenye ng'ari ng'ari bado hawajamfaidi wakamjua Tabu ni nani, mchekeshaji ndio, lakini je, historia yake ni vipi mpaka akaingia kwenye kuchekesha?
Tabu ni nani?
Hebu turudi kwa Tabu akiwa form 2. Ilikuwaje? Kishasoma form 1, form 2 tupo, tuendelee kuanzia pale mpaka ulipomaliza. Ilikuwa ni shule gani na ilikuwaje, ulifaulu?
Mimi sikufaulu, nilikula zero nzuri tu. Zero nzuri na wala sikumia kwa sababu ni zero ambayo nilijua naipata. Kichwani sikuwa kulikuwa kuna kitu. Mimi nilikuwa nawaza sana sana. Na wazee walikubali kunipambania kwa shule yoyote, kwa kitu chochote, kwa sababu uwezo walikuwa wanao wa kunisomesha shule yote ambayo mimi naitaka. Lakini ukimzungumzia Tabu, mambo ya what is history, what is geography, mimi nilikuwa siwezi.
What is biology?
Na nilikuwa nafikia hata hatua, niongee tu kweli. Mwalimu akiingia darasani somo ambalo naliona kabisa ili somo siwezi, mimi nabishana naye mlangoni.
Ilikuwa ndio hivyo
Kabisa. Kwa hiyo nikala zero nzuri, lakini wazee wakasema hatutaki zero, tunataka upate A au B. Nikasema sijui, ngoja tuje nipambane.
Ukapambana.
Nikalisiti mara 9. Nikamwambia wazee, serious, nikalisiti mara 9, nikala zero nzuri.
Hiyo sio ya kuchekesha, ni kweli kabisa. Mara 9.
Nikamwambia wazee, mnaona mimi hapa kichwani hamna kitu, naombeni tu mimi hichi ninachowaomba, mimi napenda sanaa, nipelekeni hata Bagamoyo basi, kwa sababu hizi zero ya 9 hii na ya 10 ya shuleni mnacheza dondoa tu.
Kweli Tabu.
Kama iwezekani basi mimi naomba mnania kunisomesha, atafute mtoto yatima asomeshwe. Familia, siku Mungu akinichukua nitaenda kukuta pepo yangu juu. Sitaki ni kikao kabisa na mashahidi wapo.
Uliwaambia ukweli kabisa.
Yaani kuna siku tukaenda Mtwara kwenye mambo yetu, nitakupeleka kwa mama mmoja anaitwa Mama Mpini, ndio kikao kilifanyika hapo. Tena nilikiomba mimi kikao cha familia.
Kweli kabisa.
Unajua usiwatese wazee. Kuna watu wengine, unajua kwa nini Tabu amefika mpaka hapa? Kwanza nikurudishe nyuma. Tabu amefika mpaka hapa kwa sababu ni mtu ambaye mimi nanyooka. Yaani natoa fact.
Ndio.
Sitaki nimkwaze mtu, sitaki nimgombane na mtu, sitaki nimkwaze mtu.
Huna mbambamba.
Na nikiona mtu anamkwaza nakaa pembeni. Na aendelee na maisha yangu, maisha yaendelee. Kwa hiyo nikamwambia, nikaenda kumwomba yule mama, mimi na shida ya baba na mama.
Wanang'ang'ania kusoma.
Wanang'ang'ania kusoma, alafu mimi naona aibu. Mimi nakula zilo kila ninavyolisiti. Inafikia hatua mimi naifikia darasani naandika jina langu Tabu Mtingita, nakana nasubiria sekunde tata hii ya 10 inanifaa kunyanyuka, nanyanyuka.
Nachukua karatasi ya mtihani nampeleka yule msimamizi, familia bila tufiki nimemaliza mtihani.
Mhm.
Majibu akitoka hakuna kitu. Aya, ukitoka tena nini kalisiti tena. Lakini niliwaambia, kwa nini nawaambia hivi, ipo siku mimi nitakuja kusimama kwa hichi ninachokitaka.
Mm. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba elimu labda kwa wazazi ambao watoto wao wana vipaji pia wavishikilie vile vipaji.
Alafu Yani hicho ndicho
Walikupa sapoti kwenye kipaji chako?
Mimi wazee wangu hawakutaka kunipa support. Walikuwa wanataka nisome nipate kazi ambazo zipo huko. Ambazo zinajulikana kwamba mtoto akisoma afanye kazi.
Mm.
Unaelewa? Lakini sasa mimi nikamwambia na mimi vile vile hicho ninachotafuta inawezekana nikaa ni kazi yangu.
Mm.
Yaani leo Sakina, nikwambie tu ule ukweli.
Mm. Mm.
Mimi sina baba.
Mm.
Natamani ungekuwepo.
Mm.
Natamani.
Pole. Pole. Pole.
Asante Mungu.
Mm.
Natamani ungekuwepo wakakiona hiki. Kwa sababu hata yule mama nikikutana naye anasema natamani Mr. and Mrs. Mtingita ukikuwepo kwa kuona Tabu unavyotufurahisha.
Mm. Mm.
Kweli hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Nikamwambia natamani.
Walifariki ukiwa na umri gani?
Mimi ni mkubwa, nimewagusa mwenyewe.
Mm.
Kaanza mama, akaja baba.
Mm. Lakini ulikuwa bado jina la Tabu Mtingita hujalipata.
Sijalipata, ndo nilikuwa nalipambania sana kwa sababu hata huko unaniona nimekuja na kuchekesha Sakina.
Mm. Mm.
Mimi sijaanza kwenye kuchekesha. Mimi nimeanza kuimba katika bendi.
Mm. Mm. Bendi gani ilikuwa?
Ilikuwa bendi ya shirika Bandari Mtwara, ilikuwa inaitwa Bokaboma.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nimeanza pale kuimba.
Mm.
Nadhani hata interview zangu za nyuma kama unakumbuka nishakwambia mimi ni mwimbaji, huku nimekuja kwa sababu nikikaa na watu wanacheka, nikikaa na watu nikasema basi ngoja kwanza niuache kwanza huu muziki kwa sababu tayari najua kule mikoani bado nani studio nzuri hamna, sijui waandishi wa habari kama nyinyi kina Sakina ambao mnatupeleka kutusupport watu watuone ampo.
Mm. Mm. Niwachekeshe. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nikasema ngoja nikiweke pembeni nije na hichi kwanza.
Mm. Mm.
Lakini sitakisahau, nitakirudisha.
Mm.
Kwa hiyo sasa nimekirudisha.
Ndio. Kuimba. Kwa hiyo ulipotoka kule ndio ukaja ukahamia Dar es Salaam sasa.
Yeah. Mimi Dar es Salaam sijamia mazima, isipokuwa ni sehemu ambayo naweza kusema nakuja napata riziki huku kwa sababu kazi zangu nyingi ziko huko.
Mm. Kule kuna maisha mengine yanaendelea.
Ya maisha ya kule na familia na biashara na baa kubwa tu ipo kule.
Una nyumba, una familia. Mm.
Na mashamba yapo kule.
Unalima.
Na kuna miogo kule, kuna nazi. Kwa hiyo ni vitu, afu kuna vitu vya familia.
Mm. Mbona nazi unaletea shoga yangu?